Hii ni sehemu ya 11, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara, iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu iliyopita, kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 10 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo niko hospitali, baba nimeshamjua, mama amekuja tayari, na yule mlinzi aliyekuwa analinda nyumbani kwa Mesha pia yuko pale. Mara dokta kaingia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya mwisho tumalizie simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara. Unaendeleaje Mabira? Niko sawa kabisa dokta. Wote waliacha tabasamu, lakini sikuwa na furaha kiasi hicho mara baada ya macho yangu kutoa kwa Mikala ambaye huyu alikuwa amekaa karibu kabisa na mzee Mau. Amefuata nini hapa? Na mbona yuko na mzee Mau ambaye alikuwa kituo cha polisi? Imekuwaje akajumuika na familia yangu? Hawa watu wamekutana vipi hawa? Maswali yalikuwa ni mengi sana kichwani mwangu. Mnaonaje leo tukaenda bichi iliyotulia tukapata chakula, tukaogelea pia na hata kufurahia kwa uzima wa Mabira? Akaropoka vile Mikala kabla sijamkata jicho. Wazo zuri sana Mikala, alidakia vile mama, na kila mtu aliyekuwepo pale aliona kwamba lilikuwa ni wazo zuri. Sintofahamu zikaja kichwani mwangu mimi. Yaani hadi mama pia anamfahamu Mikala. Niliwatazama wote kwa mshangao kweli kweli. Hakuna mtu aliyekuwa ameonyeshwa kushangazwa na hali yangu mimi. Walikuwa busy tu kupanga nini na nini tufanye tukifika huko bichi. Mama alitoa nguo ambazo zilikuwa ni safi pamoja na viatu na kunitaka nivae mimi. Sasa ukimaliza utakula hiki chakula. Mwili wako unaonekana hauna nguvu kabisa, alizungumza vile mzee Mau, na mimi niliwaitikia tu. Macho yangu hayakukoma kumwangalia Mikala. Nilikuwa na hasira naye kutokana na kitendo ambacho alikuwa amenifanyia. Hakuonekana kujali ukali wa macho yangu ambayo nilikuwa nayo. Alikuwa na furaha tu, tofauti na hapo awali ambapo nilikuwa namuona akiwa analia. Tuliondoka na kuelekea maeneo ya ufukwe wa bahari, japo ilikuwa ni usiku. Kulipendeza sana kutokana na taa ambazo zilikuwa zinamulika baharini. Tulifika na kisha kuketi kwenye meza ndefu iliyokuwa na viti vingi. Tuliagiza chakula na sote tulianza kufurahia tu. Tulipiga stori nyingi sana. Kila mmoja alikuwa anatoa kichekesho chake ambacho hiki kilikuwa kinaibua furaha kwa kila ambaye alikuwepo pale. Nilijikuta nikiwa nafurahia sana mara baada ya kuwaona wazazi wangu wakilishana chakula. Tukiwa tumekaa pale, ukimya ulitawala na sauti za vijiko pekee ndizo zilizokuwa zinasikika. Ghafla alikuja mama wa makamo akiwa na binti mmoja na kijana mmoja ambaye huyu alitusalimia kwa bashasha kweli kweli. Alifika na kisha kukumbatiana na mama na kubusiana shavuni. Mama alikuwa anaonekana mwenye furaha kweli kweli muda ule. Jamani, huyu hapa ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, anaitwa Neema, na hawa hapa ni watoto wake ambao ni Jasmine na Emma. Neema huyu ni mume wangu Richard, na yule pale ndiye kijana wangu anaitwa Mabira. Huyo binti hapo ni mchumba wake anaitwa Mikala. Da, niliachia tabasamu la awali mara baada ya kusikia kwamba mama huyu aliyokuwa amekuja alikuwa anaitwa Neema, kwa sababu nilikuwa najua kabisa historia yake vizuri, lakini swala la Mikala kutambulisha kwamba alikuwa ni mchumba wangu sikuwa nimelipenda kabisa. Nikajifanya nikiwa busy tu na sahani pamoja na kijiko. Mabira, si unaitwa wewe? Ilikuwa ni sauti ya Mikala iliyonistua na huku alikuwa ananishika mkono. Na nani? Nilimkazia sura na huku nilikuwa nawaangalia watu wengine. Mikala akajisikia vibaya na huku alikuwa anainuka. Mzee Mau akanizuia na hata sikujali. Mama, unaniita? Hapana, ni anti yako Neema ndiye anakuita. Alikuwa anakuulizia hali yako. Si jambo anti Neema. Nilizungumza vile na kuendelea kuwa na tabasamu kabla ya kuendelea kula chakula. Anti Neema naye akajumuika na sisi kwenye chakula hicho cha jioni. Mara baada ya kumaliza, tuliingia kwenye usafiri wetu ambao tulikuwa nao, ambao ilikuwa ni gari la baba. Anti Neema alipanda gari lake na kuagana pia. Tulifika nyumbani tukiwa tumechoka sana muda ule. Mwendo ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Mara baada ya kuangalia vizuri, ilikuwa ni nyumba ile ya mjomba Meshaki ambayo alikuwa amenunua baba. Nilishuka kwenye gari na kuanza kushangaa nyumba ile ilivyokuwa nzuri maradufu, na ilikuwa imeongezewa maana ilikuwa imeongezewa kwa kujengwa tena. Mikala na mzee Mau pia nao walishuka na nikaona walikuwa wanaongoza na kwenda ndani. Bado Mikala alikuwa anaonekana kununa kutokana na kitendo cha kumkaripia. Mama alinishika mkono na kuniingiza ndani tu. Unajisikiaje kwa nyumbani mwanangu? Nafurahi sana mama. Sasa hivi nilivyo kuona furaha yangu inazidi maradufu. Alinikumbatia mama kabla ya kuniaga na kuingia chumbani kwake ambako alikuwepo baba pia. Unalala na Mikala?
Alizungumza vile mama, macho akiwa makavu kweli kweli. Hapana mama, siwezi. Sitaji kabisa. Nilizungumza vile huko nikiwa namzuia asiingie chumbani. Aliachia tabasamu tu na bila kuzungumza chochote kile. Basi kalale na babu mlinzi kule. Alizungumza vile tena na kunifanya nikose cha kufanya kabisa. Kwa nini nikalale na mlinzi wakati nina haki ya kulala ndani? Mama, nililalamika vile. Basi mimi ngoja nikalale na Mikala, wewe lala na baba yako. Niliona wazo hilo litakuwa ni zuri tu. Niliingia chumbani kwa baba ambapo nilikuta akisali na huku alikuwa amepiga magoti. Nilipiga magoti na mimi kando yake na kuanza kusali pia. Kwa nini una imani haba kabisa mwanangu? Niliulizwa vile swali na baba nikiwa katika maombi. Alikuwa anazungumza kwa sauti tulivu na ya upole. Nilifumbua macho na kisha kumtazama baba. Kwa nini unasema hivyo baba? Kwa nini unamchukia yule binti? Baba, Mikala sio mtu mzuri kabisa. Yeye ndio chanzo cha yote haya kutokea. Hujui kitu chochote kile Mabira. Mikala sio mtu wa namna hiyo kabisa. Mikala ni binti aliyetumika kwa muda mrefu na shetani bila yeye mwenyewe kujua. Mikala hana hatia kabisa. Shida ilikuwa ni kwa wazazi wake tu. Unamaanisha kitu gani baba kuzungumza hivyo? Maana mimi usiku ule ule Mikala alibadilika na kunichana chana kama tambala. Hata mimi nilimwamini mwanzoni kama wewe, lakini sio sasa. Na ni kwa nini kila mtu anamtetea Mikala tu? Kwa sababu ni binti asiyokuwa na hatia. Mikala ndiye aliyekuwa kama zindiko la wazazi wake kujitawalia mali. Kwa hivyo alimtumia yeye kuvuna mali na hata kuua pasipo kufahamu. Unajua, mara ya kwanza ulipokuja kanisani kwangu nilikuwa natamani urudi tena, kwa sababu nilikuwa nimeshafahamu kwamba ulikuwa Mabira wangu kwa namna ulivyokuwa umefanana na mama yako. Lakini niliona kimya. Moyo ukanisukuma sana juu yako na muda wote sikuacha kukuombea mpaka usiku mmoja nikiwa naomba taswira yako ikanijia mara kadhaa, na nikahisi kabisa huenda umepatwa na matatizo. Nilikemea sana usiku ule na kuomba sana. Asubuhi ya siku iliyofuata nilipatwa na ugeni. Alikuwa ni ule mzee mlinzi ule, alikuwa amebeba begi kubwa, na mara baada ya kutazama vizuri nyuma yake alikuwepo mama yako wewe. Niliukaribisha ndani na kuanza kusimulia hali niliyokuwa nayo jana. Ndipo mama yako sasa akanihakikishia kwamba ulikuwa mwanae na yeye ndio alikupatia ujanja kwamba ukifika mjini ujiite Sam. Tulikuwa na furaha sana mara baada ya kuonana tena, lakini hatukuwa na amani kabisa katika mioyo yetu. Mama yako alikuja Dar es Salaam mara baada ya moyo wake kumsukuma na kuhisi huenda umepatwa na tatizo. Basi tulianza harakati za kukutafuta uliko. Siku ile ile katika bila kujua ulipokuwa ukiishi wewe. Hatukuwa na amani kabisa. Siku iliyofuata wakati nikiwa kanisani, ghafla nilimwona huyo binti Mikala akiwa anakuja na alikuwa anakimbia na kunieleza kwamba alikuwa ameua na naomba nimsaidie. Sikuwahi kabisa kuiona sura yake huyo binti kabla. Kwa hivyo nilishuka na wasiwasi, na kabla sijapiga hatua nilishangaa kuona akiwa anatoa kicheko cha kunitisha hivi na kuzungumza maneno. Tulikwambia hutuwezi. Tuna pesa, tuna mali na tuna kila aina ya ushawishi kwa wanadamu kama nyinyi wenye tamaa. Tumemmaliza mwanao. Huyo binti alizungumza vile na kisha kuanza kucheka ovyo tu. Nikamkamata mkono, nilielewa kila kitu kinachoendelea kwa sababu hii vita nilikuwa nimeitaka mwenyewe kabisa. Maana mara baada ya kutoka kwenye ushetani nikaanza kumtumikia Mungu, na ndipo hapo vita huwa inakuwa kubwa dhidi ya viumbe wasioonekana kabisa. Kwa hivyo nilimchukua Mikala na kumfungia kanisani. Tulianza kumwombea binti huyo ambaye tuliona hayuko sawa kabisa. Yalipita masaa 24 na bado hali yake haikuwa sawa. Alipoteza fahamu kabisa. Wapo waumini waliopafahamu kwao, kwa hivyo niliomba wanipeleke ili kusudi nije kukusaidia, japo nilijua kabisa kwamba nitakuwa nimechelewa. Tulifika hapo nyumbani kwake na Mikala na kukutana na wazazi wake ambao hawa nilikuwa nafahamiana nao vizuri kabisa. Tulikuwa wote kwenye chama kimoja cha ushetani, japo mimi nilikuwa nimeokoka, lakini wao naona walikuwa wanaendelea bado. Hawakutaka kabisa hata niingize mguu katika ardhi yao. Kwa hivyo nikawatishia kwamba ninaye binti yao na wasiponiruhusu niingie tu hawatoweza kumuona tena binti yao. Walistuka sana mara baada ya mimi kuzungumza vile na wakaniacha niingie mpaka ndani. Tulifika mpaka kwenye jumba ambalo walituelekeza kwamba wewe ndo uko humo. Tulishangaa sana kuambiwa kwamba ulikuwa umefariki, lakini mwili ulikuwa uonyeshi kabisa kwamba ulikuwa umeoza. Nilikunyanyua haraka kwa msaada wa mzee Mau na kukupeleka hospitali. Vipimo vilifanyika na kuonekana kwamba ni kweli ulikuwa umefariki, lakini bado moyo wangu ulikataa kabisa kuamini. Haukuwa umefariki kabisa, bali ulikuwa umeshukuliwa tu kimazingira, kwa sababu mimi nimeshawahi kufanya nao kazi hawa wabaya. Kwa hivyo nilikuwa natambua hilo. Daktari akaamuru upelekwe mochwari. Mimi na mama yako tuliumia sana, lakini hatukuwa na jinsi, tuliacha upelekwe tu. Tulifunga siku 3 mfululizo na tulikuwa tunaomba na kusali kwa ajili yako pamoja na Mikala. Siku ya 4 Mikala alipona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Nashukuru mzee Mau aliyekuwa karibu naye mpaka akawa sawa kabisa. Mara tu baada ya Mikala kupona, tulisikia mambo yakianza kuharibika nyumbani kwake na Mikala sasa.
Biashara zao zilianza kuanguka. Kampuni kubwa ambayo alikuwa anamiliki baba Mikala iliripotiwa kuanza kufilisika. Wazazi wa Mikala walikuja kunitafuta na kuniomba nimrudishe Mikala kwao, lakini binti mwenyewe alikataa kabisa kurudi na akawatamkia kabisa kwa kinywa chake kwamba nakupenda sana wewe, na ndio maana hayuko tayari kabisa kurudi kwao. Mzee Mao alishirikiana na Mikala kukataa kabisa kurudi kwenye ile nyumba ya kishetani. Siku 7 zilipita ukiwa bado mochwari tu. Tulikesha huku tulikuwa tunafanya maombi usiku na mchana. Hakuna aliyekuwa vizuri wala kulala kwa amani. Sote tulikupenda sana Mabira, na nilikuwa naamini kwamba wewe ni kijana mzuri mara baada ya kuwa na upendo mkubwa ambao Mikala alikuwa nao kwako wewe. Leo tumeamka mioyo yetu ikiwa imekata tamaa kabisa na kuamini kwamba ni kweli huenda Mungu alikuchukua. Mara ghafla kaja Mikala akiwa ameshika simu yake sasa. Baba, dokta anapiga. Itakuwa nataka twende tukachukua mwili tu. Halo dokta. Ndio dokta. What? Saa ngapi? Kweli dokta? Haya sawa dokta, asante sana. Nilikata simu na kisha kuwapatia habari zako, ambapo niliambiwa kwamba ulikuwa umetoka mochwari na ulikuwa unakimbia. Ilikuwa ni habari ya kuogopesha, lakini nyuso zetu zilijawa na bashasha lenye mchanganyiko wa machozi. Ndipo sasa tulipokuja hospitali na kukukuta ukiwa katika hali kama hii. Nilishindwa kabisa kuzuia machozi yaliyokuwa yanatiririka kwa wingi. Nilikuwa najiuliza nimepona vipi katika wafu, na kumbe ni maombi mazito ambayo baba na mama walikuwa wanayafanya. Nilipotazama mlangoni nilimuona mama pamoja na Mikala, na kumbe walikuwa nasikia kila kitu ambacho baba alikuwa anasimulia. Hata wakati wakiwa wanaingia sikuwa nimeona kabisa. Nilimsogelea Mikala ambaye naye alikuwa analia pia na kisha kumshika mikono. Naomba nisamehe sana Mikala wangu. Nisamehe sana, halikuwa ni lengo langu kukuumiza. Nimeshindwa kabisa kukuamini mara kadhaa kwa upumbavu wangu mwenyewe. Mikala alikuwa analia tu muda wote bila kuzungumza chochote. Tulikumbatiana kwa dakika kadhaa. Baba na mama walishikana mikono na huku walikuwa wanaachia tabasamu na kufurahia upendo ambao tulikuwa nao. Ilipita miaka miwili ambapo baba alinisaidia pesa kiasi na nikaanzisha gereji yangu binafsi ambayo hii nilikuwa nimeajiri wafanyakazi pia. Mikala aliendelea kusoma mpaka chuo kikuu ambapo hapo awali alikuwa amekatishwa masomo na wazazi wake kusudi aolewe. Alikuwa anasomea masuala ya benki kama ilivyokuwa kwa mama, kwa hivyo muda mwingi alikuwa anakaa naye. Baba na mama nao pia waliendelea kuhubiri na kulitangaza neno la Mungu kwa kutoa shuhuda na changamoto mbalimbali ambazo wao wenyewe walikuwa wamepitia. Watu wengi walikuwa na waamini sana. Familia ya Mikala ilipotea kabisa masikioni mwa watu, haikuwa maarufu tena kama ambavyo ilikuwa awali. Walifilisika mali zao zote na kubaki na jumba tu ambalo hili nalo lilipigwa mnada. Mr. Magamba alipatwa na ugonjwa wa moyo, kwa hivyo mara zote alikuwa amelazwa hospitali tu. Mamake na Mikala alimkimbia mume wake na kurudi kijijini kwao. Mikala hakuchoka kumtembelea babake hospitali ambaye hali yake ilizidi kudhoofika kila kukicha. Licha ya amani ya moyo na mapenzi mazito tuliyokuwa nayo, bado furaha ya baba yake ilikuwa ni kila kitu kwake Mikala. Madaktari walihangaika sana kumtibia, lakini bado ilishindikana. Hatimaye Mr. Magamba alifariki dunia. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Mikala, na hapo ndipo alikuwa akimalizia mwaka wa pili kuingia mwaka wa tatu chuoni. Alipata wakati mgumu mno. Mazishi yalifanyika na niligharamia kila kitu kwa sababu sikutaka kulipa ubaya kwa ubaya. Miezi miwili baada ya Mikala kumaliza chuo, nilimvisha pete ya uchumba. Ilikuwa ni ndoto ambayo kila mmoja wetu alikuwa anatamani itimie. Machozi ya furaha hayakuisha kabisa machoni kwa Mikala. Nahisi ni kama ndoto Mabira. Nashukuru sana kwa upendo wako mkubwa sana na wa dhati ambao uko nao kwangu. Na mimi nilimshukuru pia Mikala kwa kuwa mwanamke mwenye upendo wa dhati kwangu. Wazazi wangu walifurahia sana, wakiwemo wazee wale wawili pia. Tulifunga ndoa mimi pamoja na Mikala siku ambayo ilikuwa ni birthday yake. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Hatukuwa na marafiki wengi bali familia yenye furaha tu. Mapito yote ambayo nilikuwa nimepitia yalibaki kama historia kwetu. Hatukusumbuliwa tena na nguvu za shetani kwa sababu tulikuwa tunamwamini Mungu na tulisimama imara na Mungu wetu. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa The List, Chama cha Kafara. Njia ya mwovu ni fupi. Mtumikie Mungu wako kwa moyo wako wote. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Kaa karibu na chaneli hii ya Ashura Poroto inaitwa Simulizi Garden kwa simulizi zaidi. Kaa karibu na chaneli yetu pia ya Simulizi Mix kwa simulizi zaidi. Tukutane katika simulizi zijazo.